Na nawakaribisha Kyaka. Natokea kanisa la PSAG, Pentecostal Salvation Assemblies of God. Bwana asifiwe. Lakini hawa mimi ni wazee wangu. Bwana asifiwe. Lakini wameona ni jambo zuri hata mbele za Mungu. Amen. Ili waweze kunialika na mimi mbele za Mungu niweze kupata nafasi hii adhimu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kumsalimia kila mmoja mmoja maana mimi mnanifahamu. Lakini wengine wanifahamu kwa kuzaliwa, wengine wanafahamu kazi zangu nyingine, lakini na wengine wanafahamu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee jambo moja ambalo Mungu amenipa kulinena, linaitwa uvumilivu. Hebu mwambie mwenzako uvumilivu. Uvumilivu. Kuvumiliana. Nitasoma kidogo neno la Mungu. Najua hakuna sehemu ambapo mnaweza mkasoma maana leo ni sherehe. Nitasoma katika Samueli wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 20, alafu nitasoma mstari wa 7 hadi 8. Samueli wa kwanza ili sura ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka hadi mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Ofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuweko huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula kunywa huko Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Shaba yangu kubwa nataka niongelee huu mstari wa 7 ambao unasema, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Nataka niongelee kuhusu kuvumiliana, kuongelea kuhusu uvumilivu. Huyu Elikana alikuwa akimpenda sana Hana, na alipokuwa akileta zawadi alikuwa akimpa zawadi mara mbili. Yaani kama ameleta labda amenunua gari moja, yeye huyo Hana alikuwa anamletea magari mawili. Kama ni kanga moja, yeye anampa kanga mbili. Akifanya hivyo mara mbili. Amefanya hivyo kwa miaka mingi, lakini Hana alikuwa na tatizo moja, tatizo la ugumba. Na Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo.
Kwa hiyo lilikuwa ni tatizo kwa mwanamke yule ambaye ameolewa na Elikana. Naomba niseme Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya mahali ambayo unamtolea mkeo, neno kuvumiliana ndo linalochukua sehemu kubwa sana ya familia. Lakini Elikana alikuwa akimpenda. Hebu sema alikuwa akimpenda. Kama umekaa na mme wako hapo au mke wako, muulize unanipenda kweli? Muulize unanipenda kweli? Mchungaji Malivasi, muulize hapo unanipenda kweli au unanizingua? Alikuwa akimpenda na akimpa kila zawadi mara mbili mbili. Bwana asifiwe. Kuvumilia ni msingi wa ndoa. Lazima awe na mapungufu. Hey, hapa mjasikia. Unapoolewa na mwanamume, sharti la kwanza awe na mapungufu. Unaweza ukamwangalia mwenzako pembeni, mwambie na wewe una mapungufu. Mwambie tu polepole, watu wasio wakavisikia. Mwambie na wewe hapo una mapungufu. Navyokuona wewe unayo mapungufu. Sasa yale mapungufu ya mke, mapungufu matano, alafu na yale mapungufu ya mume, mapungufu labda 10 au 7. Yale mapungufu ndo yanaleta ule utamu wa ndoa. Sijui mmesikia vizuri. Hivi makofi mbona mpigi?
Mazima.
Yale mambo ndo yanaleta ndoa iweze kudumu. Yale mambo ndo yanaleta kuvumiliana. Yaani kwa namwambia mtu kwamba mkioana wote mnafanana, sharti muwe wajinga. Yaani mkifanana tabia, ujinga uko pale pale, kwa sababu mwanamume akija akasema tuweke msingi huu, nyumba iwe na msingi huu, na mwanamke akaja akasema ndiyo iwe hiyo. Sasa hata kama ni mbovu mtajenga lijitu la ajabu. Lakini kama mwanamume akileta ramani, mwanamke akaipitisha macho akasema ah, hii ramani watoto wa kike watakuwa wanakaa chumba gani? Mbona hujakiweka hapa? Mbona hii korido imekaa kushoto? Hebu turudie ramani. Mkabishana kidogo, mwisho wa siku mnatengeneza ramani ile mliokubaliana. Kwa hiyo mapungufu ya mwenzako ndo la inayotengeneza ndoa. Usioe mwanamke kwa sababu ya figa, au usiolewe na mwanamume kwa sababu ya figa. Hizo figa zinaondolewa na malaria. Sema amina. Sasa utafanya nini? Malengo yako yameshaharibika, si ndio? Usiolewe na mwanamume kwa sababu ya kwenda kumsaidia amekuwa bachelor, apikiwe na nani? Hizo sio sifa. Biblia inasema Elikana, Hana alikuwa akienda mbele za Mungu mara kwa mara. Halikuwa na sifa ya kuvumilia ugumba. Halikuwa na sifa ya kuvumilia mtu ambaye hawezi kuzaa miaka isiyojulikana, na akimpenda kupita hata mke wake mwingine. Alikuwa na sifa ya kuvumilia. Unajua, unaweza ukaishi na mtu ambaye, unaweza ukaishi na mwanamke ambaye afanyi vile ambavyo unataka yeye afanye, afanyi vile ambavyo wewe unafikiria angefanya, hadi unaanza kusema hivi, mbona wewe haupo kama nani? Sasa je, wewe upo kama nani? Ndoa kama hii ni ndoa tamu sana, kwa sababu miaka walionayo ni miaka ya kuvumiliana. Yaani wamefikia hatua ya kuvumiliana katika sherehe ambazo tungekuwa tunashangilia, tungekuwa tunafurahi, tungekuwa tunaruka katika sherehe kama hii, harusi kama hii imekidhi vigezo vya kuvumilia. Unajua kuna mwanamume anaulizwa unatoka wapi saizi mme wangu? Anapita spidi. Wewe bado una changamoto ya uvumilivu. Hilo ni swali la kujibu, wala sio kupita spidi.
Makofi kwenu tafadhali.
Wewe umeuliza swali, sio ugomvi. Mme wangu unatoka wapi saa hizi? Eiza unaweza ukapita na ngumi au ukapita spidi. Hilo si swali. Natoka.
Kwa mwalimu nani pale tulikuwa tunaongea, jibu swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elikana ndo jambo ambalo alifanya sana katika kujenga ndoa yake, alifanya kuvumilia. Amen, na Mungu akubariki. Alifanya kumvumilia mke wake. Alafu sasa wanaume tunatakiwa kuvumilia zaidi zaidi kuliko mwanamke. Zaidi. Wanaume sema amina. Sema amina kwa sauti iliyoshiba. Kwenye Biblia yetu tumeambiwa ni kiumbe dhaifu, alafu sisi tunaenda kuwachukua kwao kuishi nao ndani. Sasa mtu unamchukua kwake kwao nyumbani, unaishi naye ndani kama mchungaji alivyomchukua akamtoa kule Ruzinga, akaja kuishi naye humu ndani. Hivi si una majukumu ya kumvumilia uliyemleta? Ukishindwa kuvumilia, kaishi kwao na wewe wakutengeneze.
Noshanga omuntu aine familia ye, aine omukazi.
Sasa ukishaenda kule utadai suruali watakupa, utadai nani nini suti watakupa. Si uko kule kazi yako si kutunzwa, si umepelekwa? Hapo kuna watu wananielewa hapo. Mchukua ukamleta huku, usikatae kuambiwa sina kitenge, usikatae kuambiwa sina viatu, usikatae kuambiwa sina kanga. Wewe si ndio ulisema unaweza ukamchukua?
Makofi kwenu tafadhali.
Tena akawa na kukataa kataa, una testi kulia, una testi kujigaragaza kama unataka kufa, si ulisema hivyo? Basi sasa huku wewe umekuja kumtunza, na kwenye kumtunza ni pamoja na kumvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimfananishe kama mwanamume mwenzako. Unajua ngumi unaenda kuitusha kwa kiumbe dhaifu ambaye yeye amepewa nguvu ya maneno, ngumi hana. Unajisikia uko sawasawa, unashindwa uvumilivu, ila huwezi ukampiga ukiwa wewe ni mvumilivu.
Oh, mambo ni fire.
Mchungaji Malimansi, mbona nyakankuwana kesi ya sijala chakula cha mchana haiendi ukweni. Sifanye mambo ya zamani. Sasa tunakuingiza kidigitali. Si umefunga ndoa kwenye hii generation, kwenye hii kizazi. Kizazi hiki hakilalamiki kula chakula. Sasa hivi kuna gesi, kuna mkaa, kuna nini. Yaani tengeneza uvumilivu. Amechoka, zama jikoni, chemsha maji, songa ugali. Sio limbwata, ni jambo la kawaida. Unajua wazee wa zamani mlikuwa mnatuchanganya sana. Eti ameunguza sufuria mara tano, wakati anaunguza unajua alikuwa anafanya nini? Na hazikuwepo simu kwamba alikuwa anachati. Ulikuwa unajua alikuwa anafanya nini? Yaani yupo anapambana na mtoto, sufuria ikapita bahati mbaya, wewe unabeba na masufuria, mlikuwa mnazingua. Sasa hivi unaingia ndani, hodi, mke wangu karibu, chakula kipo. Tena mimi kula kwangu ni kwa kawaida. Yaani wewe mimi nikikuta sebuleni na kula, lakini mimi silagi mara mbili. Nikienda kwa mchungaji Mechades nikala chakula. Nikienda nyumbani nasema nimekula. Share yangu wale watoto wa majirani au ndio jambo la msingi. Kama mna mtoto mdogo analia usiku, wakati mwingine mwachie pumzi ya kusinzia kidogo, shika katoto uzunguke pale ndani. Huko ndo kuvumilia. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi ni vitu vidogo visivyobebeka. Hebu mwambie mwenzako, mapenzi ni vitu vidogo visivyobebeka. Dakika moja tu ni summarize. Maana sisi wainjilisti tukipewa hapo tunaanza kukemea na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia. Mvumilie mme wako kadiri alivyo, kipato chake, afya yake, biashara zake, kila kitu chake. Mvumilie mke wako kadiri alivyo, kipato chake, afya yake, umbile lake, ndipo mtaweza au tutaweza kufikia miaka ya mchungaji Malimansi. Bila kufunga funga. Unajua watu wanaofunga funga mizigo kwao, mara begi, mara nini, mara begi, shida wamekosea kwenye kuvumiliana. Wale wanaume ambao wanamtisha, nitaoa mke mwingine, hii tabia siwezi. Yule sasa, hii tabia ipi utaiweza wewe? Huyu atakuja yuko vizuri, akojoe kitandani, ila anapenda disco la usiku.
Sasa utavumilia nini wewe? Wewe kaa na huyo moja. Kama umepata mwembamba basi mnene achana naye. Kama umepata mnene mwembamba achana naye. Vumilia kwa kila namna ili ndoa ifikie miaka 80, ili ifikie miaka 100, ili mfe mzikane. Jengeni uvumilivu kwa kila mmoja, na Mungu awabariki. Naomba niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwana wa Mungu aliye hai, naombea wanandoa wote walio mahali hapa na wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, ili tunda la uvumilivu likakae ndani mwao, likawajenge usiku na mchana. Uvumilivu sio wa dini, uvumilivu sio wa dhehebu, ndoa sio ya watu fulani. Ndoa ya mke na mume ni ndoa ya watu wote. Mungu, imarisha ndoa hii. Inaenda kinyume na falme za giza zinazovunja taasisi ya ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hulikishaija wakora.